Yes, asubuhi njema na siku njema nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati. Wale wanaotufuata wakiwa Etats-Unis d'Amerique, Asie, Europe na Afrika, tunawatakia siku njema na tunawakaribisha ndani ya habari zetu. Habari za siku ya leo ni kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na taarifa za vita, mapigano makali yanayoendelea kati ya waasi wa AFC M23 pamoja na FARDC na Wazalendo. Na habari za mapigano ni mingi. Kolonele Ezekia wa AFC M23 aliuawa ndani ya mapigano makali. Upande mwingine ndani ya Sud Kivu, eneo za Mikenge karibu na Minembwe, mapigano makali yaliripotiwa kati ya vikosi vya Wazalendo na wanamgambo wa Twirwaneho pamoja na AFC M23. Tutawaambia kuhusu taarifa hizo. Tutawaambia pia kuhusu kukamatwa kwake General Pacifique Masunzu, yule komanda wa 3e zone de defense kutoka Kisangani, na pia tumewaletea taarifa mingi. Kama kawaida, hii ni channel Kwetu TV ambapo utapata taarifa za kweli tena za kuaminika. Tunawaomba basi kufanya subscribe, kupartager, kucomment na kulike, na tuna chaîne yetu ya WhatsApp kama kawaida, mujiunge nayo kupitia link ambayo iko hapo mu commentaire, ili kukuwa napata taarifa zetu zote kwa wakati. Habari zetu za siku ya leo tutawaambia kuhusu kifo chake yule Kolonele Ezekia wa AFC M23. Huyu Kolonele Ezekia aliuawa na Wazalendo ndani ya vita wanavyoviendesha dhidi ya wasi wa M23. Ni juzi ambapo huyu kolonele alikufaka. Huyu kolonel alikuwaka munjia akitoka Mweso akielekea Nyanzale, na Nyanzale mnajua ya kwamba kunaendelea kuripotiwa mapigano kati ya Wazalendo CMC, Wazalendo wa CNDH wakipigana na waasi wa AFC M23. Na wakati alifikaka eneo ambayo inaitwa GTN, ukitoka Mweso kwenye rute inayotoka Mweso vers maeneo ya Kashuga, kuna eneo ya GTN. Wakati alifikaka GTN wakapitia njia ya misitu ili kuelekea sasa Nyanzale. Ndani ya mapori hayo ambayo waliingia ndani, kulikuwa ndani wanajeshi wa Wazalendo CMC pamoja na CNDH, wale wazalendo wanaoongozwa na Generale Jean-Marie Bonane. Wakati huyu kolonele na kikosi chake waliingiaka ndani ya pori hizo waelekee Nyanzale, ndipo walifikaka mueneo za Wazalendo wakajikuta na walishazingirwa kabisa mu hayo mapori kutoka GTN kuelekea Nyanzale. Ni mapori kabisa wanaojua hapo. Na wakati walifikaka muile situation wakashambuliana na Wazalendo ili waondoke muhayo mapori kabisa wakiwa wazima me hawakufanikiwaka paske kolonele huyu Ezekia aliwawaka pamoja na wanajeshi wake wengi hapo mapori za GTN Axe, GTN Nyanzale. Ni mapori kabisa wanaojua hapo, wanajua eneo hizo vizuri. Na wanajeshi wa AFC M23 jana walitoka Mweso kuelekea ndani ya pori hizo baada ya kufikiwa kwa taarifa hizo kwa yale ambayo Kolonel Eric alikutana nayo. Wako nafanya msako ndani ya pori hizo me yule kolonele yake ni kwisha maneno, wako na tafuta kama watapata mwili wake ila apatikani. Na hayo yalipitikana juzi juzi kabisa, ndipo huyo kolonele na kikosi chake walijikuta kabisa mu maeneo ya Wazalendo, wakashambuliwa, wakaja kukutana kabisa na hasara hiyo kubwa. Ndani ya Sud Kivu nako siku ya jana kuliripotiwa mapigano makali kati ya vikosi vya Wazalendo na wanamgambo wa Twirwaneho wanaosaidiana na wasi wa M23. Tangu jana asubuhi mapema Asubuhi ya Jumane kabisa, mkanganyiko mkali ulitokea maeneo ya Mikenge kati ya wazalendo wa FDCC wa Generale Kakobanya na Kalambi Juste zidi ya maadui wa AFC M23 Twirwaneho, Red Tabara, FNL za Bampema. Mapigano hayo makali yalianza asubuhi mapema na kukamata siku yote na wako mapigana. Na baada ya mapigano hayo makali, wazalendo hawa wa Generale Kakobanya walifanikiwa kukamata eneo kubwa ama sehemu kubwa ya Mikenge na eneo ya Bilalo mbili pamoja na uwanja wa Tajwa pale kutere ya Tajwa nako kulikamatwa na wale wanajeshi wa wazalendo wa yule Generale Kakobanya. Ni baada ya mapigano makali ya siku ya jana yaliyoanzishwa na hawa wazalendo dhidi ya waasi hawa wa AFC M23 Twirwaneho, Red Tabara na FLN. Kwa sasa hali ni ya utulivu maeneo haya ambayo nimeyataja, sehemu moja ya Mikenge pamoja na eneo ya Bilalo mbili na uwanja wa Tajwa ziko mikono ya wazalendo, na hiyo ndiyo hali kwa sasa maeneo ya Fizi, huko nyanda za juu za Fizi. Hali ndiyo hiyo, wazalendo walifanikiwa kukamata maeneo hayo ambayo yalikuwa mikono ya wale wanamgambo wa Twirwaneho pamoja na waasi wa AFC M23. Anaitwa Generale Pacifique Masunzu, huyu ndiye komanda wa 3e zone de defense kutoka Kisangani. Alikamatwa juzi, alikamatwa pamoja na adjoint wake Colonel Bwange Safari. Hawa walikamatwa huko Kisangani wakaelekezwa Kinshasa. Hawa walikamatwa kwa ordre yake chef d'etat major Jules Mbanza. Na taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii inasemekana ya kwamba hawa walikamatwa ili waseme ni vipi Nzibira ilikamatwaka na AFC M23. Nzibira ni eneo ambayo iko mu territoire de Walungu, province ya Sud Kivu. Ilikamatwaka na AFC M23 ni mwezi wa mwanzo wa mwezi wa kenda, je pense, mwanzo wa mwezi wa kenda ndipo AFC M23 ilikamataka Nzibira. Na baada ya hayo sasa, General Pacifique Masunzu na adjoint wake Colonel Bwange Safari walikamatwa huko Kisangani wakapelekwa Kinshasa, ambapo Jules Mbanza chef d'etat major anataka kujua kabisa ni vipi AFC M23 ilikamata eneo hiyo, na hapo wanakaa huko Kinshasa. Tutakuja kujua baada ya mafasilio yao, tutajua wametangaza nini, ndipo tutawajuza sasa nao wamesema nini. Huko Sud Kivu, tukiwa ndani ya Sud Kivu, groupement ya Luhago ambayo inapatikana mu territoire ya Kabare yenye ilikuwa imekamatwa na wasi wa M23 siku ya c'était dimanche je pense, juzi ndipo AFC M23 ilikamataka eneo tena groupement ya Luhago, walikuwa wamekamata maeneo tofauti ya hiyo groupement. Jana tena walikuja kujiretirer ndani ya eneo ya groupement yote ya Luhago, wakarejea mu maeneo ya Nzibira, wakavuka mtoni tena ambao uko kwenye mpaka wa eneo ya Nzibira na Luhago, wakarudia Nzibira. Na wakati walitoka hapo walilunguza nyumba sekanti. Taarifa tunazo huko ni ya kwamba nyumba sekanti za wakaaji zililunguzwa na hawa wasi wa M23, na wanasema ya kwamba nyumba hizo zilikuwa za wazalendo. AFC M23 ilizilunguza ikisema kwamba ni nyumba za wazalendo, ndiyo maana wanapaswa kuzilunguza, wazalendo ni maadui yao. Wakaji huko wanashtuma AFC M23 kulunguza nyumba zao paske hizo nyumba ni za wakaaji. Wakaaji wanatoa wito kwa gouvernement ya Kongo kabisa kukamata maamuzi ya hali ya juu kuwafukuza wasi hawa ndani ya nchi ya Kongo wanaoendelea kufanya mambo mabaya kama na haya kwa wakaaji. Tuendelee na taarifa zetu. Waasi wa AFC M23 walitangaza kutoka Goma kuundwa kwa ukaguzi mkuu wa utawala bora, en sigle ni IGG.
Uamuzi huu uliochapishwa Jumane unalenga kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa mashirika ya umma. Dhamira ya IGG ni kusimamia idara, programu na huduma za umma isipokuwa idara ya mahakama. Uamuzi huo uliotiwa saini na Bertrand Bisimwa na kuidhinishwa na Corneille Nangaa unabainisha kuwa ukaguzi huo utahakikisha hasa udhibiti wa fedha wa idara zote za AFC M23, udhibiti wa ndani, tathmini ya usimamizi wa utawala na fedha na uendelezaji wa utawala bora wakati wa kuripoti makosa. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, IGG itaongozwa na Inspekta Jenerali akisaidiwa na manaibu wawili, mmoja wa sekta ya umma, mwingine wa sekta ya uchumi na fedha. Wakaguzi wa mkoa pia wataanzishwa katika kila mkoa chini ya mamlaka ya AFC M23. Kulingana na AFC M23, mpango huu unalenga kudhibiti na kutathmini idara zote, programu, miradi, huduma za umma na mashirika ya serikali ili kuhakikisha utawala bora katika eneo lote. Na hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa nimewaletea, na waomba kujiabone. Asante.